Mtu mzima kiroho huitambua haki yake ndani ya Kristo Yesu. Neno haki ni uhalali. Manake ukiwa kwa Yesu, kama hujaijua haki yako, ni ngumu sana kusimama kwenye maisha yako ya kiroho, kwa sababu ile haki huijui, ule uhalali huujui. Na hata leo ukipelekwa mahakamani, eza kwenye swala lote la kesi yako, kama hujajua haki yako, ni ngumu sana ukashinda hiyo kesi. Lakini kama ukiijua haki yako, utasimama kufa na kupona, kwa sababu unaelewa haki yako ni nini. Maisha ya kiroho, usipoelewa haki yako, ni rahisi sana kukosea, ni rahisi sana kuanguka, kwa sababu huijui haki yako. Maisha ya kiroho, usipoielewa haki yako, ni rahisi sana kuingia kwenye udanganyifu. Tupo kwenye dunia ambayo imejaa udanganyifu. Kama hujaijua haki yako baada ya kuokoka ulionayo ndani ya Kristo Yesu, ni ngumu sana kusimama kwenye kweli. Somo letu nasema mtu mzima kiroho huitambua haki yake ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kwenye mambo ya kiroho kuna watu wazima, pia kuna watu wachanga, na wenye uwezo wa kuitambua haki yao wakiwa ndani ya Yesu ni wale watu wazima. Sasa watu wazima ambao naongelea hapa simaanishi wenye mvi. Watu wazima simaanishi watu ambao wana umri mkubwa. Hapana, utaelewa vizuri. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hili somo kuhusu habari ya kuitambua haki yako au kuijua haki yako baada ya wokovu, ili kwenye ulimwengu tulionao usije ukadanganyika, usije ukamwacha Mungu wako kwenye safari ya wokovu. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, andiko anasema, basi Roho anena wazi wazi. Ukisikia Roho maana yake Mungu. Basi Roho au Mungu anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Imani inaongelewa hapa ni yale maisha ya wewe na Yesu. Hiyo ndio imani ambayo inaongelewa hapa. Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi 10:17. Yesu wakati anataka kuondoka anaongea na wanafunzi, anasema nitakaporudi nitaikuta imani kwenye huu ulimwengu. Kinachofanya mwanadamu awe na muunganiko na Mungu ni imani, kwa sababu maandiko yanasema kila mwendeaye Mungu aamini ya kwamba Mungu yupo, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kitabu kile cha Waebrania 11:6. Maana yake Mungu ili aweze kutenda kazi kwenye maisha yako, lazima ndani yako uwe na imani, na imani hiyo si nyingine, ni ile ambayo inatokana na Yesu mwenyewe. Si kila imani ni imani. Maandiko yanasema imani yetu ni moja, maana yake Yesu ndiye imani yetu sisi, na Yesu ambaye tunamwongelea ndiye neno lenyewe. Kwa hiyo imani haitoki mahali popote zaidi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo connection yako wewe na Mungu wako ni imani. Sasa maandiko yanasema hapa, Roho wa Mungu anena wazi wazi ya kwamba siku za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, wakiwaamuru watu wasioe, pia wajiepushe na vyakula. Leo tumekuwa na watu wa namna hiyo kwenye hii dunia ambao hawataki kuolewa, hawataki kuoa. Wako watu wanajiita mafadha, wako watu wanajiita masista, hawataki kuoa wala kuolewa. Lakini maandiko yanasema nyakati za mwisho Hayo yatatokea. Sasa hayo ni mafundisho ya mashetani. Wako watu leo wanazuia watu wasile vyakula, baadhi ya vyakula. Kuna watu wanazuia watu wasile nguruwe. Hayo ni mafundisho ya mashetani. Biblia inatoa tahadhari, inasema siku za mwisho kutatokea na mafundisho ya mashetani. Sasa kinachotafutwa hapo ni imani. Kwa hiyo kama hujafikia level ya kuikuza imani yako, ni rahisi sana ukaiacha imani yako. Watu wameacha kweli, wanafundisha mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo tunahitaji watu wazima kanisani ambao watakuwa na uwezo wa kuelewa kwamba hili ni la shetani, hili ni la Mungu. Kama hawa wamesema tusioe, tusiolewe, tujiepushe na vyakula, wewe je, uliye ndani ya Yesu, unaielewa haki yako? Unaujua uhalali wako? Na ili ujue uhalali wako, lazima uwe mtu mzima roho, sio kimwili. Ukuaji wa kiroho mpaka kufikia level ya kuwa mtu mzima hautofautiani na ukuaji wa kimwili. Leo hiyo level ulionayo, age ulionayo, imetokana na chakula. Kile chakula ulikula, manake ulianza kuwa mtoto mdogo, ukaanza kunyonya maziwa, baadaye ulivyokomaa ukakuletea chakula kigumu. Leo umefikia huo umri, ni chakula hicho cha kimwili. Na uliofikia huo umri umeweza kuchambua leo. Ulivyokuwa mtoto mdogo ulikuwa unakula mpaka mchanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtoto mchanga. Sasa uanze kuona hata kwenye maisha ya kiroho namna ilivyo leo. Na ndio maana kumekuwa na uharibifu kwenye mambo ya kiroho. Injili imegoshiwa, haifai tena. Watu wameharibu injili kwa sababu wanaohubiri injili ni wale watoto wachanga. Kwa hiyo bado hawajaa watu wazima. Sasa wewe unasikiliza injili, unahitaji kuwa mtu mzima ili ujue haya ni maji, sio chakula. Sema amina. Sema tena amina. Mtu mzima hawezi kudanganyika, lakini mtoto mdogo ni rahisi kudanganyika. Kwa hiyo tunahitaji kuwa watu wazima ili tusidanganyike tena, ili tusije tukavutwa na mafundisho haya ya mashetani.